TV ninaye nguli wa mziki wa Tanzania, mziki wa bendi. Huyu si mwingine bali Mwinjuma Muumini. Kwanza naomba nikuulize swali moja, maana kuna watu wengine wanazungumza hii bendi bado ipo au haipo?
Bendi ipo Double M Sound, tumetoa ile sound tumeweka Double M Plus, wana mshike mshike. Bendi ipo kama mimi nilivyo, bado Mungu anipa uhai, basi nikiwepo mimi ujue na bendi ipo.
Unajua hii bendi watu wengi wanasemaje? Kwa nini bendi watu wengi wanakimbia? Wanasema hii bendi kama jina lako, kwa sababu ile M Muumini, ile nyingine Mwinjuma. Ni kweli? Ile mshike mshike imekuwa kama njia tu.
Ni kweli hicho ni kirefu cha jina langu, lakini sio sababu ya kukimbia. Hakuna mwanamuziki ambayo amekimbia sasa hivi tangu nimeanza hii bendi 2013. Huyo alokimbia basi ujue kwamba alikuwa na sababu zake, kwamba yeye alikuwa anapita njia, kwa maana kutaka awe bosi au ajui labda ya Muumini, jambo ambalo haliwezekani kwa sababu bado bosi nabaki kwa mimi tu. Lakini katika bendi ambazo zinaongoza kwa maslahi kwa hivyo sasa hivi ni Double M yangu ya kwangu mimi.
Muumini, unajua kuna vitu fulani, kuna watu wanakuja na rumors. Kuna mwingine anafanya na kujua, kuna mwingine anafanya nini. Kwa tueleze wewe kwa kifupi. Mimi najua ulikuwa Bantu wapi, lakini ulianzia wapi?
Mimi nimeanza muziki mwaka 89 katika bendi ya Lola Africa Manzese, nikaenda Jambo Stars ya Professor Vlata, nikaenda Bana Ingoma ya Mzee Makasi. 91 ndio nikajiunga na bendi ya Bantu Group ambayo ndio ilianza kunitangaza kwa mara ya kwanza katika kurekodi albamu ya Baba Jeni namba 2. Nikatoka pale nikaenda washirika Tanzania Stars, kote kulikuwa na swaiba yangu alichoki. Tangu nimeanza bendi ya kwanza ile Lola, nikaja kukutana naye Bantu na washirika Tanzania Stars. Nikaenda MCA International Munisandesa. Baada ya hapo mwaka 94 nikaenda zangu Kenya. Nairobi nikakaa kule miaka 6. Nikaenda Uganda nikakaa miezi 7. Mwaka 2000 mimi nikarudi hapa. Nikajiunga na Twanga 2000 mwezi wa 9 ilikuwa. Mwezi wa 11 tukaenda kwa sisi Mchinga Sound, na 2001 nikarudi tena katika bendi ya Twanga Pepeta, lakini bendi ya pili yake ambayo African Revolution ambayo ilikuwa inajiita Chumvi Chumvi, na mimi ndo nikaibadilisha kuita Tamtam. Lakini mwaka 2002 mwezi wa 4 baada ya babangu alipofariki mimi kwa manyanyaso niliyopata pale nikaamua kutoka, ndo nikalisha Double M. Double M nimepiga naye miaka 3, vyombo vikatatiza kidogo, tukaungana na Swaibangu tena Choki kuunda Double Extra. Lakini pia hii hatukuwa na muda mrefu, ndani ya mwaka mmoja bendi ile ikasambaratika. Nikarudisha tena Double M 2004, 2005. Ilivyonishinda tena 2006 nikaenda katika bendi ya Toti Plus, akanichukua marehemu hayati John Komba. 2008 nikaanzisha bendi yangu ya Bwagamoyo Sound, ambavyo vyombo vya Bwagamoyo Sound ndio hivi ninavyo mpaka leo ninavitumia katika AWM. Lakini hapo katikati niliingia Twanga 2011, 2012 nikatoka nikaenda Victoria, 2013 ndo nikaanzisha tena Double M ambayo ndo ninayo mpaka sasa hivi miaka 4 hii.
Lakini nasikia kuna tetesi wanasema hivi vyombo hivi vya Bwagamoyo. Nasikia kama ulipewa na mtu fulani, ni kweli au ulikuwa nguvu zako mwenyewe?
Si kweli, watu wanazungumza mengi sana. Tangu mara ya kwanza, kama unakumbuka mimi niliimba Zawadi ya Tanzania. Nikasema watu wanasema bendi hii ya mtu fulani, lakini bado mimi ningekuwa nimepewa vyombo na mtu. Unajua mtu akikupa kitu anatakiwa kukamilishie. Sasa mimi kama nimepewa vyombo tu, bendi mbona haijaweza kusimama, nikapata na muziki wakubwa na tutamani kufanya kazi tena na Badi Bakule, lakini uwezo wa kumnunua Badi Bakule au kumlipa hapa sina, kwa sababu hali yangu mimi mwenyewe ndo mfadhili, mimi ndo muhisani, mimi ndo kila kitu. Kwa hivyo hizo ni tetesi, tetesi na zitabaki kwa tetesi.
Muumini, naomba nikuambie kitu fulani. Unajua muziki wa Tanzania unaona kama unatumbukia shimoni. Nyinyi mlikuwa, yaani kusema muziki wa Tanzania wa dance, kulikuwa na wanamuziki watatu. Kuna Muumini, Alichoki na ndugu yangu Banza Stone, Ramadhani Masanja ameshatangulia mbele za haki. Baada ya nyinyi hakuna kizazi ambacho kinaweza kuwafikia ninyi. Ni nini kifanyike tuweze kupata watu wengine kama nyinyi? Kwa sababu sasa hivi ndugu yangu unakwenda.
Ni kweli. Huo ndio ukweli. Promo tulikuwa tunaipata sisi enzi zile haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo ndio maana kwamba enzi inaweza kurudi kama vyombo vya habari vitaamua tena kututangaza sisi kama ilivyokuwa inatutangaza. Ikitoka nyimbo leo Tunda iko ndani ya radio karibu 4, ndani ya nusu saa ukipita huku unasikia hiyo. Ukipita radio hii unasikia. Ukipita huku sasa hivi vile vitu hakuna. Na badala yake mambo yale yamebadilika sasa, yamehamia kwenye Bongo Flava. Ukipita huku unasikia handindindi, ukipita huku vitu Kama vile ndio vile vinamweka Diamond juu, vinamweka Alikiba juu, kinaisha mashauzi, taarabu inapigwa sana Dar es Salaam, radio zote Jumapili wanapiga taarabu. Tofauti na muziki wa dance, unaweza kukaa kwenye TV yako kutwa nzima, TV hata tatu ukasikia labda nyimbo ya dance mbili au tatu, kitu ambacho kimetuangusha. Nyimbo za dance zingine, kuna vipindi vingine viko usiku kuanzia saa 4 kuendelea, watu wakati wanataka kulala, sisi ndo tunapromotiwa, ni ngumu sana kuweza kuinuka. Kwa hiyo wito wangu ma program manager, wakurugenzi wa vyombo vya habari warudi kuinua muziki wa dance kama vile mwanzo walivyoinua. Hatukuwa na uchawi wowote isipokuwa ni juhudi zao wao, na sisi tulikuwa tunatunga vizuri. Sasa hivi hata mawazo ya kutunga vizuri nyimbo mimi yananipungua, kwa sababu hata nikitoa nyimbo nzuri kuliko Tunda au Kilio cha Yatima inapigwa wapi?
Ndugu yangu Muumini Mwinjuma anasema vyombo vya habari tunachangia kuwa muziki wa dansi. Naweza akasema ni kweli, lakini vipaji vipo na wanamuziki bado wapo. Ndugu yangu nasema asante sana. Ni mimi mtangazaji wako Novatus Mayenja.